Jina naitwa GENOVIVA KILIBA. Chuo chetu kinaitwa Daje, chuo cha urembo. Toka tumeanza mwaka 12, leo hii tunafikisha graduation ya 5 ya chuo chetu ambacho tumetoa wahitimu zaidi ya 800. Watoto hawa wako mitaani wanafanya kazi na wanajiajiri. Chuo chetu kinadili zaidi na kuangalia vijana au mabinti waweze kupata ajira ya haraka ili waweze kukidhi mahitaji yao. Hivi sasa tumefikisha watoto wengi ambao wameenda kusoma hiyo tasnia ya urembo, ambao hivi sasa ndio inaanza kuwa na kasi sana nchini kwetu, ukizingatia na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ambao anasema hapa kazi tu. Kwa tumejikita katika kuwafundisha hawa mabinti, alafu wanaenda wanaajiriwa huko mtaani, na hii itasaidia kutoa ajira kwa vijana ambao wamebaki majumbani, ambao hawana vya kufanya, au wengine wamegraduate lakini hawana kazi za kufanya. Sasa wito wetu sisi kama chuo kwa serikali, tunatamani ifike kipindi serikali itambue tasnia ya urembo ni kama tasnia nyingine yoyote ambayo inaingiza fedha katika uchumi wa nchi. Na ukizingatia urembo ni kitu ambacho kila mmoja wetu anatumia urembo, kwa sababu unapoenda kuoga ina maana umejiremba, unapoenda kupiga mswaki ina maana umejiremba. Sio kama vile watu wanachukulia urembo ni ulimbwete, urembo ni yani tuseme ulimbwete. Sasa ifikie kipindi wajue kwamba urembo ni tasnia ambayo inaingiza pesa katika jamii, inawasaidia watu kazi katika jamii. Kwa mfano sisi tukiwa kama tasnia ya urembo, serikali ifikie mahali itambue tasnia hii kwamba inaingiza pesa. Kwa hiyo waweke mifumo mpaka TRA, mpaka taasisi zote za kifedha ambazo zinahisi kwamba chini ya tasnia ya urembo wanaweza kupata pesa, waweke mifumo tekelezekaji, yani mfumo ambao mtu anaweza akatekeleza kwa ajili ya kutoa aidha kodi au tozo zingine zozote ambazo zinaweza zikawa zinasaidia katika tasnia hii ya urembo kuingiza kipato katika serikali. Sasa hivi tunaenda uchumi wa kati. Uchumi wa kati unasababishwa pia na watu wa urembo, kwa sababu lazima watu watanunua sabuni, wataoga, watapiga mswaki, watajiremba, wataenda kwenye shughuli mbalimbali. Hivyo basi serikali ifikie kipindi ithamini tasnia ya urembo kwa kuweka vigezo ambavyo sio pingamizi kwa wanaotumia bidhaa hizo au servisi hizo. Mpaka sasa nikisema mpaka siku ya leo na miaka zaidi ya 20 nikiwa katika tasnia ya urembo, nimekuwa nikiona bidhaa tofauti nyingi ambazo zinaletwa nje, ambazo zingine zinakuwa zimepitwa na wakati. Sasa ifike Tanzania tuanze kuthamini bidhaa zinazotengenezwa Tanzania. Wapo kama kina Grace Product na viwanda vingine vingi tu ambavyo vinaweza vikatengeneza bidhaa za urembo, sio bidhaa za urembo, bidhaa za usafi tuseme, kwa sababu kama Grace anatengeneza shampoo, mafuta, sabuni, hivyo vyote vithaminike. Kwa hiyo serikali impe tozo ambao anaweza akaitoa ili aweze naye kuendeleza products zake zikiwa katika soko, zisiwe na bei kubwa, ili watu ziwafikie mpaka watu wa kima cha chini waweze kufaidika na products za Grace. At the same time, kwa sababu ni Mtanzania, yani ni mzawa, basi ifikie kipindi serikali iwatambue wazawa, wawape kodi ambao inaweza ikawa chini, waweze kufanya production kwa wingi mpaka vijijini wapate hizi products zao ili waweze kufaidika, kwa sababu vifaa vingi products zingi zinazotoka nje nyingi zao zinakuwa zinawachubua, zinapitwa na wakati, ziko expired, lakini hawajui watumiaji kwa sababu elimu hiyo bado ni ndogo. Basi ifike kipindi taasisi kama ya kina Grace Product na wengine, serikali iwashike mkono aidha katika kutoa elimu na katika kusambaza hizo bidhaa katika bei nafuu ambazo watu wote wanaweza wakazipata.